Ni utofauti gani uliopo kati ya Marekani na nchi nyingine yoyote ile pale hapa duniani? Napenda kumnukuu mmoja kati ya marais wa Marekani, Ronald Reagan, aliposema maneno yafuatayo. Ilikuwa ni moja katika speech yake, akaelezea kwamba alikuwa amepokea barua toka kwa mtu mmoja ambaye ni immigrant, akidescribe Marekani, na hiyo description ikaonyesha utofauti kati ya Marekani na nchi zingine. Alisema kama ifuatavyo: America represents something universal in the human spirit. I received a letter not long ago from a man who said, you can go to Japan to live, but you cannot become Japanese. You can go to France to live and not become a Frenchman. You can go to live in Germany or Turkey and you won't become Germany or Turkey. But, he added, anybody from any corner of the world can come to America to live and become an American. Maana yake ni nini? Maana yake ni kama maneno yafuatayo. Ni tafsiri kwa Kiswahili, alafu nikwambie maana yake ni nini. Maana yake ni kwamba, tuanze kutafsiri kwamba kuna huyo mtu ambaye alimwandikia barua Ronald Reagan, akamwambia kwamba unaweza ukaenda Japani, ukaishi Japani, hata kama ujue utamaduni wa Japani namna gani, uishi miaka mingapi Japani, hautoweza kuwa Mjapani. Ukienda Ufaransa, ukienda Uturuki, hata uishi miaka mingapi, hutokuwa Mturuki, hutokuwa Mfaransa. Hata tukiongeza, ukienda katika nchi kama vile China, hata ongea Kichina namna gani, miaka mingapi, hutokuwa Mchina. Tukienda katika nchi zetu za Kiafrika, ukisema kwamba wewe uende kuishi kwa Wajaluo wakati sio Mjaluo, hata uishi miaka 50 hutobadilika kutoka kwenye kabila lako kuwa Mjaluo. Ukisema uende kuwa Mnyakyusa, lakini wewe ni Muha, mtu wa Kigoma, hautoweza kuwa Mnyakyusa hata kama umeishi, umejenga, una kila utamaduni tunaujua kule. Hiyo maana yake ni nini? Hizo nchi, kuwa Mjapani ni DNA, sio karatasi kama passport. Kuwa Mturuki ni DNA. Mturuki ni kama vile unavyosema Mchaga, unavyosema Mnyakyusa, unavyosema Mkuria, unavyosema Mhehe, ni kama kabila jingine. Kabila ni DNA. Huwezi kwenda kuingilia na kuwa kabila fulani, huwezi kulibadili, ni damu. Ila Marekani sio damu, kwamba anybody from any corner of the world can come to America to live and become an American. Mtu anaweza kutoka popote pale alipo akaja Marekani na akawa Mmarekani. American is not DNA. Kuwa Marekani ni falsafa, is an ideal, ni belief kwamba everything is possible, ni belief ya American dreams kwamba unaweza ukafanya hivi, hii ndio Marekani na huu ndio Umarekani. Ila kila mtu alikuja Marekani toka sehemu fulani, na ndiyo maana the greatness of the United States depends on what we call diversity. Kila mtu ametoka sehemu fulani akaja hapa. Ukiondoa watu milioni 6 ambao tunasema ndio wale Wahindi wekundu au Red Indians au Native Americans, wale ndio original. Ukiondoa pale karibia milioni 400, milioni 350, milioni karibia 400, wote hao ni watu ambao walikuja Marekani katika mwaka mmoja wa maisha yao, walikuja hapa. Kwa hiyo hicho ndicho kinachotofautisha Marekani na nchi nyinginezo.